Time ya kuingia kwenye Vibe Yetu BTS. Hii ni Vibe Yetu ya Radio Yetu 89.2. Mimi naitwa Caleb Koyo na asante bana kwako ambaye no, mpaka saizi unaendelea kusikiliza, unaacha comment online na una have some good time. Jua Cali is an icon ambaye anafanya mziki mpaka wa leo, anafanya vizuri. Ukisema ma legend na nini basi ndio Jua Cali. Sasa jina yake Jua Cali ilikujaje? Hebu tuingie kwenye behind the scene ya Vibe Yetu leo. Let's find out kwa nini jamaa anaitwa Jua Cali. Vibe Yetu BTS. Yes sir, lakini ndo uelewe vizuri Jua Cali mbona anaitwa Jua Cali, inabidi story ianzie mbali kidogo, sababu Jua Cali ni mtu ambaye alikuwa anacheza sana basketball akiwa shule na alikuwa anatamani sana na yeye awe basketballer. Hiyo ndio ilikuwa dream yake, lakini hakumanage kuingia kwenye team sababu macoaches wake na walimu wake walikuwa wanasema sio mrefu sana. Height yake ilifanya na yeye akose kabisa bana kuingia kwenye ile school team ya basketball. So fast forward, jamaa akaanza kupenda mziki kidogo, ma sound. Initially yeye target yake kubwa ilikuwa ni awe producer. Alikuwa anataka tu awe producer wa mziki. Lakini shida ni kwamba alikuwa anakuwa looked down upon sana na watu wengi tu kabisa bana kwenye game back in the days. Angalia pale kabisa bana, watu kama our mind, nataka kuwa producer, watu wanamdharau dharau. So ndio maana na yeye akawa na hasira sana ya kuonyesha watu kwamba mimi naweza nikadu vitu vingi. Baadaye akaona kwenye angle ya production watu hawamkubali sana, basi na ilibidi na yeye apatane na producer ambaye walikuwa wame link up na yeye from day one waanze kufanya vitu. Akaswitch akatoka kwenye production zaidi akaanza kuimba. That time kabisa bana, ile switch ikawa noma kweli. Yani just because people didn't believe in them kwamba wanaweza produce mangoma, akaacha huyu awe producer na yeye atoke kwenye production aingie kwenye kuweka mavocal kwenye microphone, na hapo kabisa wanasemanga the rest ni history. Na by the way, producer ambaye naongelea hapo ni Clemo. Clemo akabaki kwenye production, Jua Cali akaingia kwenye the other side, aeke vocals kabisa bado kwenye hizo beats ambazo alikuwa anatengeneza na Clemo. Basi waanze kufanya vitu vingi kabisa bana. Akapick the mic, kaanza kusababisha. Ngoma yake ya kwanza ambayo alirekodi inaitwa Ruka. Na by the way, Ruka ilitoka 201 na akaifuatiliza na record ambayo inaitwa Nipe Asali ambayo imetoka 202, lakini 204 alicollaborate na Pilipili kwenye track ya Kamata Dem. You all remember that one? Lakini kama Wakenya wengi tu ambao wanafanya mziki, Jua Cali hakuhit sana, hakufanya vizuri sana mpaka albamu yake ya kwanza ambayo iliitwa Jua Cali Sector yenye ilifika kwenye stores za muziki around 206, na watu wakamzoea sana na masingles na nini. Album ikakuja 206, wakajua basi huyu jamaa ako serious na music. Ndio maana waga anasema album ni verification, album ni stamp kwamba wewe ni msanii na uko very serious kabisa bana na kitu ambacho unado, uko na body of work. Mtu akikuita show kuna mangoma nyingi unaweza kuperform. Wakati uko na singles mbili tatu inakuwa ngumu kabisa bana hata kuleta price tag ambayo inafaa. So ukishaelewa background yake inakaaje, initially alikuwa anataka kuwa producer, watu hawakumwamini, akaachana na production akaingia kwenye kuweka ma vocals kabisa kwenye beat ambazo anatengeneza Clemo ambaye sasa ndo alikuwa producer wake official at that time. Basi jina yake ya Jua Cali ilikujaje? Jua Cali alikuwa anakaa estate ambayo inaitwa California, Nairobi pale. I don't know watu wa Nairobi mnajua California inakaaje, ni mtaa ambayo inakaaje, wanapenda nini, lakini ndio ilikuwa estate ya Jua Cali. Lakini pia remember studio yao ama record label yao ilikuwa inaitwa Calif Records that time. Calif Records Sisare inafanya ma you all remember that song? Record label inaitwa Calif Records, lakini estate yake pia inaitwa California. So hapo ndo jina ikakuja ya Jua Cali. Calif Records na California. Ukitranslate kabisa bana jina yake Jua, tuanze part ya kwanza Jua. Jua watu wengi wanasema ni the sun or anything, lakini jua according to Jua Cali ni know, like you should know, yani jua kwamba know that you should know that. Hiyo ndio part ya kwanza. Alafu Kali ambayo ndo ya pili pale ina represent California, lakini pia ina represent Calif Records. I don't know kama unaelewa kenye nasema. Jua ni Swahili word ambayo ina mean the sun, lakini according to Jua Cali alitumia ku represent know, yani jua California. You should know California. So yeye kabisa bana, target yake kubwa ilikuwa watu watambue California kwamba ni hood fulani ambayo inaweza toa talent, ni hood fulani ambayo inaweza toa a legend ambaye ndo mimi hapa Jua Cali. So alikuwa na tamaa sana watu wajue hood yake ya California kwanza, lakini pia watu watambue kwamba Calif Records ndo record label kubwa at that time, na mpaka wa leo kwenye historia za mziki huwezi taja labels ambazo zimepromote mziki zimefanya vizuri ukose kutaja Calif Records.
Kitambo ulikuwa unasikizanga wanasema watu wakali wanafanya hivi, watu wakali wanafanya hivi. Calif Records ndio walikuwa watu wakali. You know, Calif Kali. You know what I'm saying? Hapo ndo jina ikatokea Jua Kali. Alikuwa na desire sana watu wajue mtaa yake pia inaweza toa matalent, inaweza toa vitu poa poa. Ndio maana jina ikakuja Jua Kali. Jua Kali. Not like a hot sun, lakini fahamu like no California, no Calif Records. That's the BTS ambayo tumepiga leo, you know what I'm saying? So ikishatokea hivyo umeelewa jina ya Jua Kali ilikujaje, basi it's only fair tuangalie albamu yake mpya ambayo ametoa inaitwa Utu Uzima, na kuna track ambayo amefanya na Kelechi Africana pale inaitwa Paradise, na tupige saizi bana. No, wengi walifikiri hii Jua Kali ni hot sun. Hata no nini aliwahi mdiss anasema nimesikia Jua Kali ana lakini yeye desire yake all the time ilikuwa watu wajue wood yake California, watu watambue Calif Records. That's the whole idea behind jina yake Jua Kali. Na mpaka leo something ambayo tunafaa kucelebrate ni longevity ambayo Jua Kali ako nayo kwa game, anafanya vizuri, anatoa mpaka maalbum, anaamini kabisa bana kwenye culture ya maalbum. Na mimi ni moja kati ya watu ambao wako very blessed sababu niko na copy ya album yake ile Mali ya Umma, niko na copy ya album yake ambayo alisign kabisa back in the days akiwa Nakuru hapa kwa ajili ya mashows na nini. So ni mtu ambaye anaamini sana kwenye muziki, lakini pia saizi anashusha kabisa bana levels kwa wasanii ambao wanatokea, anawapa support ma collaborations na nini. But kitu ambacho tunapenda pia kama Nax Vegas ni kwamba Jua Kali anamkubali sana Mavo on the beat, na according to yeye anasema Mavo ndo producer mnoma saizi 254, sababu anytime akiwa na maidea hata iwe ni saa 6 ama saa 7, Mavo atatokea na watarecord na iishe, hakuna excuse. So anamkubali kijana wetu wa Nax Vegas, na sisi kama radio yetu 89.2 lazima tumkubali, kwanza kwa kuwa legend, pili kwa ku maintain kwenye game mpaka saizi. Ni longevity nzuri sana Jua Kali ako nayo. Lakini pia hakuna show kubwa ambayo inaweza fanyika Kenya. On the record, hakuna show kubwa ambayo inaweza fanyika Kenya. Hizi show za ma sijui hizi ma EABL kind of stuff, hakuna show nzito ambayo inaweza fanyika Kenya bila Jua Kali. Lazima aitwe pale sababu ni mtu ambaye ako na audience kubwa sana, ako na mafans wengi sana. Na kama wewe ni fan wa Jua Kali, endo stream album yake mpya inaitwa Utu Uzima. Is available online on YouTube, kwenye Boomplay, kwenye Spotify, kwenye Audiomack, na inafanya vizuri. Na kwenye BTS umeelewa the reason behind his name. Basi hebu tukuruhusu usikilize rekodi yake na Kelechi Africana, Paradise, uenjoy nayo kwenye Vibe Yetu, vibe kama lote. Mimi naitwa Caleb Koyo, the once amazing, always amazing.